Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kupata fursa hii ili niweze kutoa ufafanuzi kuhusu maoni ya walio wachache. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kamati namba 9, katika utangulizi tu kwamba kwenye majadiliano kuna mengi yalitokea na mengi yalizungumzwa, na kwa upande walio wachache, walio wengi ambao kimsingi ndio wanapinga msingi ya mapendekezo yaliyoletwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na walikuwa na hoja zifuatazo. Kuna wajumbe waliodai kuwa muundo wa serikali ya shirikisho itaua muungano, lakini hoja hiyo haikuwa na ushahidi wa aina yoyote. Mheshimiwa, kuna wajumbe waliodai kuwa shirikisho italeta utengano na mshikamano utaondoka miongoni mwa Watanzania bila kuleta uthibitisho. Kuna wajumbe pia waliodai kwamba serikali ya shirikisho itakuwa inaelea juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna wajumbe tena wengine walidai kuwa Tume ya Rais ya Mabadiliko ya Katiba kwa mapendekezo ya serikali tatu imevunja sheria ya mabadiliko ya katiba kifungu cha 9, lakini vile vile imevunja hati ya muungano. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, na hata ukifuatilia mjadala jinsi unavyoendelea hapa, hoja kubwa ambayo hata mimi nimekuja huku najiuliza na ilijiri sana kwenye kamati yetu ni kwamba je, mapendekezo ya shirikisho na mapendekezo ya serikali tatu, je, hoja hiyo inavunja hati za muungano? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianzie hapo. Na jinsi wasilishaji ulivyokuwepo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba walio wengi wanaamini kwamba mapendekezo yalivyoletwa na tume kwenye rasimu yamevunja hati za muungano. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kuthibitishia bunge hili na kuthibitishia Watanzania kwamba hati za muungano toka mwaka 1964 zilivunjwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanganyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze katika sehemu ya kwanza ya hiyo the so called Articles of the Union. Ni kikaratasi ambacho kililetwa kwenye kamati bila kufuata utaratibu. Watu wakajitokeza tu na makaratasi wanaita Articles of the Union, kwa ndio hati ya muungano. Kwa kama ndivyo hiyo karatasi, kicho kikaratasi kilicholetwa ndivyo hivyo, basi sasa naomba niitumie Mheshimiwa Mwenyekiti kutoa ufafanuzi. Katika sehemu ya kwanza ya hiyo hati ya muungano, sehemu yake ya kwanza iliunda nchi moja na sio nchi mbili. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, na ndio maana kuna hoja kwamba waasisi wa nchi hii walituachia nchi moja na serikali mbili. Lakini leo katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika ibara yake ya kwanza imetengeneza nchi nyingine ya pili ambayo kiwaziwazi inaenda kinyume na hati ya makubaliano, hiyo hati inayoitwa hati ya muungano katika sehemu yake ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hati ya muungano sehemu ya pili ilikuwa inaweka wazi kwamba makamu wa rais, rais wa Zanzibar atakuja kuwa makamu wa rais wa Tanzania. In fact, katika sehemu ya pili imetengeneza ofisi mbili za makamu wa rais wawili ambayo haitekelezwi kwa leo. Rais wa Zanzibar sio tena makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo kama tunaanza kufuatilia wakina nani walivunja hati za muungano na walianzia wapi, historia inaanzia huko, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sehemu ya 4 ya hiyo hati ya muungano imeweka masuala 11 ya muungano. Leo masuala ya muungano ni 22, sio tena 11. Tunatafuta historia ya wakina nani walianza kuvunja hati za muungano, ambao leo inasemwa tu hapa kwamba tume ya Warioba ndio inavunja hati za muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sehemu ya 5 ya hiyo Articles of the Union inatambua uwepo wa Tanganyika, na naomba nisome kwa sababu kuna swala hapa linasema kwamba Tanganyika lilishakufa na kuirudisha inaenda kuvunja Articles of the Union. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nisome. Inasema hivi katika sehemu ya 5 inasema, the existing laws of Tanganyika and of Zanzibar shall remain in force in their respective territories. Sasa tunaposema territory, what does territory mean? Yani territory ina maana gani? Tunaposema territory. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja kwamba hati za muungano iliua Tanganyika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja sio kweli, kwa sababu ukiangalia sehemu ya 4 ya hiyo hati ya muungano inaendelea kutambua uwepo wa Tanganyika, na ndio maana inaongelea masuala ya territory. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sehemu ya saba ya hiyo sheria inasema kwamba ilitoa maelekezo kwamba ndani ya mwaka mmoja baada ya muungano, Bunge la Tanganyika, Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kushauriana na Rais wa Zanzibar wangeitisha bunge maalum kutengeneza katiba ya Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilipofika tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1964 ilitungwa sheria iliyoitwa The Constituent Assembly Act of 1965 iliyoahirisha indefinitely makubaliano yaliyokuwepo kwenye hati ya muungano katika sehemu yake ya 7 iliyotaka ndani ya mwaka mmoja iitishwe bunge maalum ya kutengeneza katiba ya Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo sheria tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 1965 bunge lilipitisha hiyo sheria, ikasainiwa na rais tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1964. Toka kipindi hicho swala la bunge maalum ilivyoelekezwa katika sehemu ya 7 ya hati za makubaliano ya muungano ilikuwa suspended indefinitely mpaka mwaka 1977, miaka 12 baadaye, wakati makubaliano yalikuwa yanataka kwamba ndani ya mwaka mmoja hili bunge maalum, Mheshimiwa Mwenyekiti, lingeitishwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, na hata hiyo katiba iliyotengenezwa mwaka 1977 ni katiba ambayo chanzo chake ilikuwa ni kuunganisha Afro Shirazi Party na TANU. Hapo ndo CCM ilipozaliwa. Na wajumbe waliotengeneza hiyo katiba mwaka 1977 ni wajumbe 20 waliotengeneza katiba ya CCM. Na inasikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti, na ndio maana mfumo huu wa serikali mbili ina matatizo mengi leo, kwa sababu tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 1977 wabunge maalum ambao walikuwa ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano, Rais alibadilisha hiyo bunge nikawa bunge la Jamhuri ya Muungano, walipitisha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa mwaka 1977 ndani ya masaa 4, within 4 hours walipitisha katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo sio kweli hata kidogo kwamba hati za muungano, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba hati ya makubaliano ya muungano ilianza kuvunjwa toka enzi hizo, na hii myth inayojengeka hapo kwamba hati ya muungano kugusa hii ni tabu, ni tabu, inakuwa tabu leo wakati nyie mlianza kuvunja toka mwaka 1964. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie hili swala la hati za muungano na serikali mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma hii karatasi inayoitwa hati za muungano, hakuna ibara hata moja ambayo inaeleza waziwazi muundo wa serikali mbili katika hii hati ya muungano. Hakuna ibara hata moja. Kwa hiyo kusema kwamba mapendekezo ya serikali tatu inaenda kuvunja hati za muungano, kwangu mimi naona ni kutoelewa au tafsiri mbovu wa sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni kwenye swala la Articles of the Union ambayo imeleta mjadala mkubwa sana katika bunge lako. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nizungumzie swala la serikali tatu pamoja na gharama za serikali tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kamati yetu ilijitokeza kwamba serikali tatu itaongeza gharama ya kuendesha serikali. Lakini naomba kwanza niwakumbushe kuhusu gharama Jinsi ilivyo leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya Japan inayotupa msaada ina cabinet secretaries 18 akiwemo waziri mkuu. Serikali ya Marekani ina baraza mawaziri 23. Serikali ya Uingereza ina cabinet 22. Serikali ya Italy ina cabinet ya watu 16. Serikali ya Kenya leo majirani zetu wana cabinet ya watu 14, though katiba yao imeleta provision ya mawaziri mpaka 17. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nchi yetu leo tuna mawaziri zaidi ya 50 mpaka tuna waziri asiye na wizara maalum yumo humo ndani. Sasa kama hoja ni gharama, hivi leo nyie ndio mnagundua gharama za nchi hii? Kama karne hii mna waziri asiye na wizara maalum, hanafanya nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo yaliyopo kwenye rasimu na dhana ya gharama, masuala ya muungano yamepunguzwa kutoka 22 mpaka 7, na sio lazima kila jambo katika hayo masuala 7 yaundiwe wizara. Kuna mengine unaweza ukachanganya, na definitely tunao uwezo wa kuwa na wizara zisizozidi 5 kwa mapendekezo haya ambayo yako kwenye rasimu. Sasa najiuliza, kama mapendekezo yaliyopo kwenye rasimu tunaweza tukapunguza idadi ya mawaziri kutoka 56 waliopo leo cabinet mpaka 7 au mpaka 5, ipi bora? Ipi nafuu, Mheshimiwa Mwenyekiti? Kwa sababu kwenye kamati kuna mjumbe kwenye majadiliano ilitokea mtu anasema kwamba size of the cabinet, ukubwa wa wingi wa mawaziri haileti gharama. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapokuwa na waziri mmoja, maana yake hiyo ni wizara. Sasa wizara itakuwa na watumishi, itakuwa na gharama. Kwa tunapopunguza kwa mfano mawaziri kutoka 50 na kitu waliopo leo mpaka 5, maana yake ni kwamba tunaenda kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana. Na mfumo mapendekezo haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio mapendekezo ambayo yanapunguza gharama kuliko hata serikali mbili tulionayo leo. Na ukiliangalia hata mfumo wa bunge ulivyopendekezwa kupunguza bunge leo, wabunge wanaotoka Zanzibar walioko hapa ni 70, lakini kwenye mapendekezo ya rasimu watakuwepo 20. Sasa ipi bora? Leo tuna wabunge wanatoka Zanzibar kuja kwenye bunge hili wako 70, kwenye mapendekezo watakuwa 20. Sasa ipi bora? Ipi inatupunguzia gharama? Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa naomba niseme kwamba hii dhana kwamba serikali mbili, kwamba serikali tatu itaongeza gharama maradufu, wizara ni zile zile, wizara ni zile, na tuleti wizara mpya hapa. Kwa mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii hoja sio kweli, bali ni propaganda za kawaida ambazo hazina utafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mapendekezo ya serikali mbili ambayo yanaletwa ndani ya bunge hili, ni dhahiri kwamba sasa tuna maintain status quo, na kinachotokea sasa kwenye rasimu hii au kwenye bunge hili ni kwamba tunaenda kufanya amendment kwenye katiba iliyopo kwa kuleta mabadiliko ya serikali mbili ambayo yameletwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tunaenda kufanya mere amendment, kitu ambacho hata bunge la Jamhuri ya Muungano ingefanya na kusingekuwa na haja ya kuconvene bunge kubwa kama hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo haya ni makubwa mno na yanaondoa msingi wa mapendekezo kwenye rasimu. Na naomba itambulike kwamba sisi wabunge tuliomo humu, sisi ni mawakala wa wananchi. Sasa ni aibu sana sisi kwenda kubadilisha maoni ya wananchi na kuleta maoni yetu binafsi. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti, inaenda kuondoa msingi wote wa mjadala, na kama ndivyo hivyo basi undeni tume nyingine iende kusanye maoni ya serikali mbili, alafu ndio mlete hapa tujadiliane. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja kwamba Tanzania kurudisha Tanganyika itakuwa ni mzigo mkubwa, na Tanganyika sasa Haitakubali kuchangia hizi gharama za kuendesha Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ieleweke, na Mheshimiwa Kafulila alisema hapa asubuhi kwamba mnapokuwa kwenye muungano hamwezi mkachangia sawa sawa. Na naomba nitoe mfano. Zanzibar ina watu ambao wazidi milioni 2. Sasa Tanganyika, Tanzania bara ina watu tuseme milioni, tuchukulie figa tu ya haraka haraka, tuseme milioni 45. Sasa tunapotaka kwa mfano kulipa polisi, nani anatakiwa gharamikie zaidi? Unafanya mahesabu kirahisi sana. Unafanya hivi kama muelewi. Mnafanya hivi. Unachukua idadi ya polisi tulionao, gawa kwa idadi ya Watanzania. Sasa utagundua kwamba Watanzania watahitaji kulindwa, watahitaji ulinzi zaidi wa polisi kwa sababu ni wengi kuliko Zanzibar. Ukiangalia hiyo ratio. Kwa mantiki hiyo, huwezi ukasema Zanzibar ichangie sawa na Tanganyika ili hali Tanganyika inahitaji huduma kubwa zaidi kuliko Zanzibar. It's just a normal concept. Hii haihitaji degree kuelewa. Hii ni rahisi sana kuelewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano Mheshimiwa Mwenyekiti, hata jeshi pia ni hivyo hivyo kwamba Tanzania watahitaji, boda ya Tanzania mipaka yake ni mikubwa zaidi kuliko mipaka ya Zanzibar. Kwa maana yake ni kwamba Tanganyika bado itahitaji ulinzi mkubwa kuliko Zanzibar kwa sababu mipaka yake ni mikubwa. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba Tanganyika watakata kutoa gharama ambazo kimsingi hata leo wanazitoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la mapato. Hili pia lilizungumza sana kwenye kamati yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sura ya 14 ya rasimu, tume imeleta mapendekezo ya namna gani mapato yatapatikana ya kuendesha serikali ya Jamhuri ya Muungano. Sasa mimi naamini kama hoja ingekuwa ni mapato tu, basi watu wangeleta mapendekezo ya namna gani kuboresha ili mapato yaimarike kuendesha serikali ya Jamhuri ya Muungano, sio kuleta serikali mbili kama suluhu. Hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena, kama hoja ni mapato, basi tungeleta mapendekezo ya kuboresha sura ya 14 ya rasimu yanayozungumzia mapato, sio kuleta serikali mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sura ya 14 tume imeleta mapendekezo ya namna gani Jamhuri ya Muungano itapata fedha, na wamezungumza kodi ya bidhaa. Mimi nilitegemea kwamba watu walete mapendekezo kwamba iwekwe kodi ya bidhaa na pamoja na kodi ya huduma, na perhaps tulete mpaka ushuru wa forodha ili tuimarishe serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa mantiki yake iwe na fedha nyingi isaidie kugawa pesa sasa kwenda kwenye nchi washirika. Hiyo ndio ingekuwa concept ya namna gani tuboreshe, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna uthibitisho kwamba gharama za kuendesha wizara kwa mfano ambazo tunaweza kukaa nazo kwenye muungano, labda wizara kama 4, haiwezi ikazidi trilioni 3, wakati ushuru wa forodha peke yake nchi hii ni zaidi ya trilioni 4. Kwa hiyo ni logic tu ya kawaida kwamba kama kweli tungekuwa na nia njema ya kuboresha hii rasimu kwa hoja kwamba mapato hayatoshi, basi yaletwe mapendekezo ya namna gani tuboreshe sura ya 14 ya rasimu ili mapato yapatikane mengi zaidi, sio kuleta serikali mbili kama mbadala kupitia njia za backdoors. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja na zingine ni propaganda tu, hata sio hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kamati, kwenye mazungumzo yetu, mjadala kwenye kamati, kuna watu walileta hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba muundo wa serikali tatu itaondoa umoja, mshikamano miongoni mwa Watanzania. Na wakaenda mbali zaidi kusema kwamba tukileta serikali tatu, Mpemba mwenye duka Iringa atafukuzwa, Mpemba mwenye duka Bukoba atafukuzwa, na Mnyamwezi ambaye analima mchicha huko Zanzibar na yeye atafukuzwa.
Ni unataja Mnyamwezi wewe.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani sana.
Endelea, endelea, ni mfano mzuri wako Pemba hao.
Okay, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma sura ya 5 ya rasimu ya katiba, sura ya 5 inatoa mapendekezo kuhusu uraia na inasema dhahiri kwamba uraia ni suala la muungano jinsi ilivyo leo. Sasa kama uraia ni suala la muungano jinsi ilivyo leo kwenye katiba yetu, sasa iweje Mpemba anayeuza duka Iringa atafukuzwaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni aidha upotoshaji wa kawaida, au watu hawataki kusoma waelewe, au ni propaganda tu ya kawaida ya kutisha Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma sura ya 5 ni dhahiri kwamba kwa mfumo tulionao uliopendekezwa, mshikamano, umoja na ushirikiano miongoni mwa Watanzania wa pande zote mbili utaimarika zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja hapa inasemekana kwamba kwenye kamati ilijiri sana kwamba serikali ya muungano haikopesheki. Najua serikali yetu inapenda sana kukopa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme yafuatayo. Serikali ya muungano inaenda kukopa fedha ya kufanyia nini? Kwa sababu swala la kujenga, tunakopa pesa nchi kujenga barabara. Swala la barabara iko kwenye nchi ya washirika. Tunakopa pesa, serikali ya muungano inaenda kukopa pesa kufanya nini? Kama tunakopa pesa kujenga hospitali, hospitali imeachwa kwenye nchi washirika. Kama tunakopa fedha kuimarisha elimu, swala la elimu liko kwenye nchi washirika. Kama tunakopa pesa kwenda kuleta maji, swala la maji iko kwenye nchi washirika. Sasa hii hoja nyepesi nyepesi kwamba hii serikali haikopesheki, ikope ili iende ifanyie nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie swala la takwimu. Naomba nizungumzie swala la takwimu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tulivu, tumsikilize.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hizi takwimu, swala la takwimu ilijiri sana kwenye kamati. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe ufafanuzi kidogo. Kwa mujibu wa takwimu za tume, waliopendekeza muundo wa serikali tatu ni asilimia 37.2. Waliopendekeza muundo wa serikali mbili ni asilimia 29.8. Waliopendekeza muundo wa serikali ya mkataba ni asilimia 25.3. Sasa hii ndio ilikuwa inatengeneza toto ya watu wote waliozungumza swala la muundo wa muungano kwa asilimia 13.6. Sasa kuna asilimia 86 ambao wao they were undecided, hawakuzungumza kabisa swala la muundo wa muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna upotoshaji unafanyika hapa kwamba hao asilimia 86 kwa sababu hawakuzungumzia swala la muundo wa muungano haimaanishi kwamba walikuwa naunga serikali mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, wangekuwa naunga serikali mbili wangesema huko. Kwa maana hiyo, takwimu tunayotumia ni hizi hapa kwamba walio wengi waliunga muundo upi wa muungano. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ieleweke wazi kwamba Watanzania walio wengi humu ndani na hata walio nje, wengi wetu tunakubaliana na muungano kwamba uwepo. Tunachojadili tu ni kwamba uwepo muundo gani wa muungano. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nashangaa sana mtu kusema kwamba kwa kuwa waliogusia swala la muungano ni asilimia 13.6, basi swala la muungano inawezekana sasa sio hoja kubwa kwenye majadiliano hapa. Sasa naomba nitoe mfano. Kuna watu waliozungumzia kuwepo kwa mfumo dume nchi hii kwenye takwimu pale ni watu 44 tu. Kwa je, hii ni kweli kwamba wanawake wa Tanzania wanataka mfumo dume? Ni concept ya kawaida. Yaani ukiangalia takwimu kwenye randama, waliozungumza kuhusu swala la mfumo dume, kuwepo kwa mfumo dume ni watu 44 tu. Sasa je, ina maana kwamba wakina mama wa Tanzania wanapenda mfumo dume uendelee kuwepo? Na wanaopiga makofi humu leo sana kwamba hao watu walikuwa ni wachache, asilimia 15.6 ni wakina mama. Sasa wakina mama mlioko humu ndani mniambie kwamba kwa kuwa waliozungumza mfumo dume ni 44 tu, basi mfumo dume ruksa Tanzania. Hiyo ndio maana yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, waliozungumza swala la rushwa na ufisadi ni asilimia 50, ni asilimia 4.4 tu waliozungumzia swala la rushwa na ufisadi.
Mheshimiwa, rudi kwenye sura ya kwanza na sura ya sita. Haya mamfume dume na nini haya na
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inasaidia kujibu hoja zilizokuwepo kwenye kamati na mjadala jinsi ulivyokwenda. Kwa hiyo I believe I'm within the framework. Mheshimiwa Mwenyekiti, waliozungumza kuhusu rushwa na ufisadi ni asilimia 5.4. Je, inamaanisha kwamba Watanzania tunataka rushwa na ufisadi? Mheshimiwa Mwenyekiti, waliozungumza kuhusu maadili ya viongozi wa umma walikuwepo ni asilimia 2.8. Je, maana yake ni kwamba hatuhitaji viongozi wetu wawe na maadili mema, wawe mafisadi? Mheshimiwa Mwenyekiti, waliozungumza kwamba mapenzi ya jinsia moja ziruhusiwe walikuwa ni watu 1118 tu. Je, hii ina maana kwamba Watanzania tunakubaliana na mapenzi ya jinsia moja? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachojaribu kusema kwamba hizi takwimu zinazochezewa chezewa hapa zinabadilishwa hivi na hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, msingi wake ni kwamba tunaenda na ile popular vote. Popular vote ni kwamba Watanzania walio wengi walipendekeza, waliokuwepo kwenye sample walipendekeza muundo wa serikali tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe kwa kusema yafuatayo. Kwamba katika ibara ya kwanza moja, ibara ya kwanza tatu inayoweka wazi kwamba hati ya muungano ya mwaka 1964 ndio msingi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tulivu tafadhali, tafadhali jamani.
Maoni ya walio wachache unaunga mkono pendekezo la tume katika ibara hii, na ni kweli kwamba mkataba wa muungano wenyewe hauelezi bayana aina au mfumo wa muungano unaoanzishwa, lakini uko wazi kuhusiana na mgawanyo wa madaraka, yani distribution of power, inaoweka na idadi ya mamlaka, yani number of jurisdiction. Hivyo basi ni dhahiri kuwa makubaliano yaliyounda muungano, ambayo hata hivyo katika muda wote wa uhai wa muungano yamekuwa hayafuatwi. Hakuna kifungu hata kimoja kilichotoa au kuagiza kwamba serikali ya Tanganyika ifutwe kwa mujibu wa makubaliano hayo.
Mheshimiwa, ya pili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba nimalizie kwa kusema kwamba mtu anayefikiri kwamba hati za muungano zilizika Tanzania ni mbumbumbu wa sheria.
Maliza.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa, tunaendelea sasa, ni zamu ya sura ya 10. Ni kamati ya 10, samahani, kamati ya 10 ambayo nimepata taarifa hapa kwamba makamu mwenyekiti wa kamati hiyo ndiye atakayewasilisha, ni Mheshimiwa Salmin Awadhi Salmin.
Haya, asante. Basi. Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo ni taarifa ya kamati namba 10 ya Bunge Maalum kuhusu sura ya kwanza na sura ya sita ya rasimu ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwa mujibu wa kanuni ya 31, 32 kanuni moja ndogo ya kwanza ya kanuni ya Bunge la Maalum la mwaka 2014, kamati yangu ilipewa hadidu rejea zifuatazo na kamati ya uongozi ili kutekeleza jukumu hilo. A. Kujadili ibara zote za sura ya kwanza na sura ya sita ya rasimu ya katiba. B. Kuandaa taarifa ya kamati yenye lengo ya maoni ya wajumbe walio wengi na wajumbe walio wachache. Na C. Kuandaa bango kitita lenye kujumuisha mapendekezo ya walio wengi na walio wachache pamoja na sababu za mapendekezo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo basi napenda kuliarifu bunge lako kuwa kamati ilitekeleza kazi hii tarehe 31 Machi 2014 hadi tarehe 8 Aprili 2014 katika ukumbi wa Serengeti wa St. Gaspar kwa kupitia ibara zote za sura ya kwanza na ibara zote za sura ya sita za rasimu ya katiba. Katika kutekeleza jukumu hilo, taarifa hii imezingatia maoni na mapendekezo ya wajumbe walio wengi na walio wachache kwa mujibu wa kanuni ya 32 kanuni ndogo ya 3 na kanuni ya 32 kanuni ndogo ya 4 yaliyojitokeza kwenye majadiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maelezo ya utangulizi, naomba sasa niwasilishe maoni na mapendekezo ya kamati. Maoni haya yamezingatia matakwa ya kanuni ya 64 kanuni ndogo ya kwanza ambayo inataka uamuzi juu ya ibara zilizojadiliwa utokane na kura za pande mbili za Jamhuri ya Muungano kwa idadi ya theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Hata hivyo, kanuni hiyo ikisomwa na kanuni ya 32 inaeleza kuwa hata kama idadi ya kura haikufikia idadi iliyotajwa, taarifa ya kamati itawasilishwa kwenye bunge maalum kwa kuzingatia maoni ya wajumbe walio wengi na maoni ya wajumbe walio wachache, ikiwa wachache watatayarisha maoni yao kwa mujibu wa kanuni ya 32 kanuni ndogo ya 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya kura za maamuzi katika kupitisha ibara za sura ya kwanza yalikuwa kama yafuatavyo. Kwanza, ibara ya 3, ibara ya 4, ibara ya 5, ibara ya 6, ibara ya 7 yenye ibara ndogo ya pili, ibara ya 8 yenye ibara ndogo ya pili hadi ya 5 na ibara ya 9 zilipata theluthi mbili ya kura za maamuzi kwa pande zote mbili za Muungano. Pili, ibara ya pili, ibara ya 5C, ibara ya 5E, ibara ya 5F, ibara ya 5G na ibara ya 7 ibara ndogo ya kwanza hazikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kutoka pande zote mbili za Muungano. Na tatu, ibara ya kwanza na ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza zilipata theluthi mbili ya kura za maamuzi kwa upande wa Tanzania bara, lakini hazikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kwa upande wa Tanzania Zanzibar. Taarifa hii inaanza na maoni ya walio wengi na kufuatiwa na maoni ya walio wachache. Maoni ya walio wengi. Sura ya kwanza A. Sehemu ya kwanza: jina, mipaka, alama, lugha na tunu za taifa. Ibara ya kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii wajumbe walio wengi walipendekeza ifanyiwe marekebisho baada ya kupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kutoka Tanzania bara. Hata hivyo, ibara hii haikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kwa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya kura yapo katika mabano yaliyomo katika taarifa hii. Ibara ya kwanza, ibara ndogo ya kwanza. Katika ibara hii inapendekezwa kama ifuatavyo. Kwanza, maneno na shirikisho lenye yafutwe na badala yake na kuweka neno yenye. Pili, neno ambalo lifutwe na badala yake neno ambayo iandikwe. Na tatu, neno limetokana lifutwe na badala yake liandikwe neno imetokana. Hivyo basi, wajumbe walio wengi wanapendekeza ibara hii iandikwe upya kama ifuatavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi yenye mamlaka kamili, ambayo imetokana na muungano wa nchi mbili za Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, ambazo kabla ya hati ya makubaliano ya muungano ya mwaka 64 zilikuwa nchi huru. Ibara ya kwanza, ibara ndogo ya pili. Katika ibara hii wajumbe walio wengi wanapendekeza yafuatavyo. Kwanza, maneno shirikisho la yafutwe na badala yake kuweka maneno nchi ya. Pili, kufuta neno linalofuata na badala yake kuweka neno inayofuata. Tatu, kufuta neno lisilofungamana na badala yake kuweka neno isiyofungamana. Na nne, kuongeza neno yoyote mbele ya neno dini. Hivyo basi, walio wengi wanapendekeza ibara hii isomeke kama ifuatavyo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia inayofuata mfumo wa vyama vingi vya siasa, kujitegemea, utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na isiyofungamana na dini yoyote. Sababu za walio wengi. Sababu za walio wengi zinasema mapendekezo ya mabadiliko haya zinajumuisha yafuatayo. A. Msingi mkuu wa muungano ni hati ya muungano iliyosainiwa na waasisi wetu wa muungano mwaka 1964. Makubaliano haya yanakisi serikali mbili. Kwa mantiki hiyo, makubaliano haya ya muungano hayawezi kuwa msingi wa kuanzishwa shirikisho la serikali tatu bila kwanza kuyavunja makubaliano hayo. B. Ni muhimu kutambua pia kwamba kuwa na shirikisho la serikali tatu tutaongeza gharama za uendeshaji wa serikali hizi. Katika mfumo wa namna hiyo kutakuwa na marais watatu, mabunge matatu na baraza ya mawaziri matatu, na kuendesha taasisi hizi itakuwa ni gharama kubwa sana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akitoa tahadhari juu ya jambo hili aliwahi kuonya. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kunukuu. Ni watu wanaofikiri kwa ndimi zao, wanaodhani kuwa gharama za kuendesha serikali yoyote kati ya hizo ingekuwa ndogo. Gharama ya serikali ya Tanganyika isingekuwa ndogo, waulizeni Wazanzibari. Na wala serikali ya shirikisho isingekuwa ndogo. Na ndivyo tulivyofanya. Badala ya kutunga mifumo iliyopo kama wapumbavu, tulitazama hali halisi yetu ilivyokuwa na tukabuni mfumo uliotufaa zaidi. Che, enzi za ukoloni, nchi hizi mbili ziliwahi kutawaliwa na mtawala mmoja, mkoloni wa Kiingereza. Leo iweje tunataka kutengana katika uhuru wa nchi zetu? Muungano wetu sio tu wa kiuchumi, bali ni wa asili na kidugu. Mwalimu Nyerere alisema, naomba kumnukuu, Tanganyika tulioikomboa kutoka kwa wakoloni, lakini hatukuiunda. Mipaka yake ni ya kurithi. Na Zanzibar tulioinyakua kutoka kwa wakoloni na masultani wa Kiarabu hatukuiunda. Mipaka yake ni matokeo ya unyang'anyi na unyang'au wa Waingereza na Wajerumani. Tukaziunganisha zikawa nchi moja. Mwalimu anaendelea kusema, Tanzania ni lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika huru. Nchi nyingine zote ni za kurithi kutokana katika ukoloni. Tanzania ni kuundwa na sisi tumeunda sisi wenyewe kwa hiari yetu wenyewe baada ya kukomboa sehemu zake mbili kutoka katika ukoloni. Mwalimu anaendelea kusema, kitu kimoja ambacho hatuwezi kutazamia ni kwamba siku moja nchi moja hii itakuwa nchi mbili. Na hata kama wajinga na wapumbavu hawatambui hayo, bado hayo ndiyo yatakayokuwa matokeo ya ujinga wao. Ni lazima wakumbuke kwamba ukifufua Tanganyika utaua Tanzania. Mwisho wa kunukuu. Lakini muasisi wa muungano hayati Abeid Amani Karume katika mikutano yake ya hadhara akieleza uhalali wa muungano alisema, naomba kunukuu, leo tumekuja kuonana na nyinyi wananchi wote Na ikiwezekana kuhusia mambo. Sababu baadhi ya watu wengi wanataka kufahamu serikali ya Unguja na serikali ya Tanganyika zimechanganyika, zimekuwa ni union moja tu. Napenda mfahamu wananchi wote, kazi hii si kazi ya Mwalimu Julius Nyerere, kazi hii si kazi ya Abeid Karume. Jambo hili ni jambo la wenyewe wa Afrika wote. Mwalimu Julius Nyerere na Abeid Karume wao ni watumishi wa wenyewe, wana wa nchi, na sisi tumekubali kuwatumikia wenyewe wananchi. Mwisho wa kunukuu. Ibara ya kwanza, ibara ndogo ya tatu. Katika ibara hii inabaki kama ilivyo. Ibara ya pili, eneo la Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii wajumbe walio wengi walipendekeza ifanyiwe marekebisho. Hata hivyo, ibara hii haikuweza kupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kutoka pande zote mbili za Muungano. Mapendekezo ya walio wengi yako kama hivi ifuatavyo. Kwanza, kufuta neno Tanganyika na badala yake kuweka neno Tanzania bara. Pili, kufuta neno likijumuisha na badala yake kuweka neno pamoja. Na tatu, kufuta maneno yake ya na badala yake kuweka maneno zake zote za na kuongeza maziwa, mito, milima na anga. Hivyo basi, wajumbe walio wengi wanapendekeza ibara hii isomeke ifuatavyo. Eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni eneo lote la Tanzania bara na eneo lote la Zanzibar pamoja na sehemu zake zote za bahari, maziwa, mito, milima na anga. Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu za walio wengi naeleza kwamba mipaka ya Tanzania bara na Zanzibar imezungukwa na bahari, maziwa na mito. Hivyo ni vyema viashiria vyote vya mipaka vikatajwa. Ibara ya tatu, alama na sikukuu za taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara iliungwa mkono pamoja na marekebisho yake na kamati baada ya kupata theluthi mbili za kura za maamuzi kutoka pande zote mbili za Muungano. Ibara ya pili D. Katika ibara hii kamati inapendekeza yafanyiwe marekebisho na kusomeka: sikukuu na maadhimisho mengine yatafanyika kama itakavyoainishwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Sababu za kamati. Madhumuni ya pendekezo hili ni kuwa maadhimisho au sikukuu za kitaifa zinaweza kuongezeka kwa kadri itakavyohitajika. Maadhimisho hayo yatajwa kwenye sheria ili iwe rahisi kufanya mabadiliko pale itakapohitajika kuliko kuwemo kwenye katiba ambayo utaratibu wa kuirekebisha unakuwa mrefu. Ibara ya 4, lugha ya taifa na lugha za alama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara iliungwa mkono pamoja na marekebisho yake na kamati baada ya kupata theluthi mbili za kura za maamuzi kutoka pande zote mbili za Muungano. Mapendekezo hayo ni kama ifuatavyo. A. Katika ibara hii kamati inapendekeza maneno ya pembeni, yani marginal notes, yasomeke kama ifuatavyo: lugha ya taifa, lugha za alama na mawasiliano. B. Katika ibara ya 4 ibara ndogo ya kwanza, maneno bunge na mahakama yaongezwe mwishoni mwa sentence baada ya neno serikali. Hivyo basi inapendekezwa ibara hii isomeke kama ifuatavyo: lugha ya taifa ya Jamhuri ya Muungano ni Kiswahili na itatumika katika mawasiliano rasmi ya shughuli za kitaifa, kiserikali, bunge na mahakama. Sababu: pendekezo hili ni kuweka msisitizo wa lugha ya Kiswahili kutumika katika mahakama na bunge. Pia sheria zitungwe katika lugha ya Kiswahili. Ibara ya 4 ibara ndogo ya pili. Katika ibara hii kamati inapendekeza A. Kuongeza maneno ya kimataifa mbele ya neno yoyote. B. Kufuta neno kuwa badala yake kuweka neno kama. Na C. Kufuta neno rasmi. Hivyo basi inapendekezwa kuwa ibara ya 4 ibara ndogo ya pili isomeke kama ifuatavyo: bila kuathiri masharti ya ibara ndogo ya kwanza, Lugha ya Kiingereza au lugha nyingine yoyote ya kimataifa inaweza kutumika kama lugha ya mawasiliano ya kiserikali pale inapohitajika. Sababu: madhumuni ya pendekezo hili ni kuhakikisha kuwa lugha rasmi ya mawasiliano katika Jamhuri ya Muungano ni Kiswahili. Ibara 4 ibara ndogo ya 3. Katika ibara hii kamati inapendekeza mambo yafuatayo. A. Maneno nukta nundu yaondolewe na kuwekwa neno braille. Lakini B. Maneno lugha ya alama mguso yaongezwe. Hivyo basi inapendekezwa kuwa ibara hii isomeke kama ifuatavyo: Serikali itaweka mazingira yatakayowezesha kuwepo kwa mawasiliano mbadala zikiwemo lugha za alama, lugha ya alama mguso, maandishi yaliyokuzwa na maandishi ya braille kwenye sehemu muhimu za umma na katika vyombo vya habari vinavyotangaza habari zake kitaifa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Sababu: madhumuni ya mabadiliko haya ni kuainisha lugha hizi zinazotumiwa na viziwi na viziwi wasioona. Pia braille ndiyo neno lililokubalika kimataifa badala ya nukta nundu. Ibara ya 5, tunu za taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii fasili ya A, B, B na D ziliungwa mkono kwa kupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kutoka pande zote mbili za Muungano. Fasili ya C, E, F na G hazikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kutoka pande zote mbili za Muungano. Tunu zifuatazo ziliondolewa kwenye ibara hii. Tunu iliyoko katika fasili ya C inayosomeka uadilifu, fasili ya E uwazi na fasili ya F uwajibikaji. Sababu: madhumuni ya kuondolewa kwa maneno haya ni kwamba yamejielekeza zaidi kwenye hulka na tabia ya mtu na kwamba kimsingi tunu ni jambo linalopaswa kuenziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hizo tunu zilizo kwenye rasimu ya katiba kufanyiwa marekebisho, wajumbe walipendekeza tunu zingine ziongezwe kwenye ibara hii. Tunu hizo ni A. Amani, B. Haki na usawa. Sababu hizi ni miongoni mwa tunu za taifa zilizojengwa na kulindwa na hivyo zinastahili kutajwa katika katiba. Hivyo basi inapendekezwa ibara hii isomeke kama ifuatavyo: Jamhuri ya Muungano itaenzi na kuzingatia tunu za taifa zifuatavyo: A. Utu. B. Uzalendo. C. Umoja. D. Amani. E. Haki na usawa. F. Lugha ya Kiswahili. Tunu ya lugha ya taifa irekebishwe na badala yake isomeke lugha ya Kiswahili. Sababu ya pendekezo la lugha ya Kiswahili ni kuienzi, kuilinda na kuidumisha lugha ya Kiswahili. Madhumuni ya kupendekeza kuongeza tunu za amani, haki na usawa ni miongoni mwa tunu kubwa za taifa zilizojengwa na kulindwa na hivyo zinastahili kutajwa katika katiba. Sehemu ya pili, mamlaka ya wananchi, utii mamlaka ya wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii wajumbe walio wengi waliunga mkono pamoja na marekebisho yake baada ya kupata theluthi mbili ya kura za maamuzi ya wajumbe wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Hivyo basi, kamati inapendekeza ibara hii isomeke kama ifuatavyo: Lengo kuu la serikali litakuwa ni maendeleo na ustawi wa wananchi wote bila ya ubaguzi. Sababu, madhumuni ya pendekezo hili ni kuhakikisha kuwa serikali inaleta ustawi kwa wananchi wote bila ya kumbagua mtu yeyote. Ibara ya 7, ibara ndogo ya kwanza, watu na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pendekezo la kutaka kuifanyia marekebisho ibara hii kwa kufuta maneno muundo wa serikali na kuongeza maneno mamlaka ya nchi halikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Hata hivyo, wajumbe walio wengi wanapendekeza kufutwa kwa maneno haya na yasomeke kama ifuatavyo: Mamlaka ya nchi na vyombo vyake katika uendeshaji na utekelezaji wa shughuli zake itazingatia azma ya kukuza umoja wa kitaifa na kudumisha heshima ya taifa. Sababu za walio wengi. Muundo wa serikali sio unatekeleza shughuli, bali serikali ndiyo inayotekeleza majukumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 7 ibara ndogo ya pili iliungwa mkono na kamati yangu pamoja na marekebisho yake baada ya kupata theluthi mbili ya kura za maamuzi ya wajumbe wote kutoka Tanzania bara na theluthi mbili ya wajumbe wote kutoka Zanzibar. Ibara ya 7 ibara ndogo ya pili E. Kamati inapendekeza ibara hii ifanyiwe marekebisho kwa kuongeza neno bila ubaguzi na isomeke kama ifuatavyo. Maendeleo ya uchumi wa taifa yanapangwa na kukuzwa kwa uangalifu na kwa pamoja na kwa namna ambavyo inanufaisha wananchi wote bila ya ubaguzi. Sababu, ili kuondoa dhana ya kupendelea jamii fulani fulani katika maendeleo ya nchi na badala yake fursa za maendeleo zitolewe kwa wote. Ibara ya 7 ibara ndogo ya pili G. Kamati inapendekeza ibara hii ifanyiwe marekebisho na kuongeza neno ulemavu na isomeke kama ifuatavyo. Kuna kuwepo fursa na haki zilizo sawa kwa wananchi wote, wanawake na wanaume, bila ya kujali rangi, kabila, nasaba, itikadi, dini, hali ya mtu na ulemavu. Sababu, pendekezo hili linalenga kuzuia vitendo vingi vyenye jamii yetu vya kuwabagua walemavu na hivyo kupitwa na fursa mbalimbali. Ibara ya 8, ukuu na utii wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walipendekeza fasili ya kwanza ya ibara hii ifanyiwe marekebisho. Hata hivyo, pendekezo hili halikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kutoka pande zote mbili za muungano. Ibara ya 8, ibara ndogo ya pili, ya tatu, ya 4 na 5. Fasili hizi za ibara hii ya 8 ziliungwa mkono kwa kupata theluthi mbili za kura za maamuzi kutoka pande zote mbili za muungano. Ibara ya 8, fasili ya pili, ya tatu, ya 4 na ya 5. Hata hivyo, kamati inapendekeza ibara ya 8, ibara ndogo ya 5 ifanyiwe marekebisho kwa kuongeza maneno wakiwemo wenye mahitaji maalum na isomeke kama ifuatavyo. Serikali itaweka utaratibu wa kuwawezesha wananchi wote wakiwemo wenye mahitaji maalum kuifahamu, kuilinda na kuitii katiba. Sababu, kuhakikisha walemavu wanawekewa utaratibu wa kuisoma na kuielewa katiba. Ibara ya 9, hifadhi na utawala wa katiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hii ilikubaliwa na wajumbe kutoka Tanzania bara na wajumbe kutoka Zanzibar kwa theluthi mbili ya kura za maamuzi za kila upande. Kwa maana hiyo ilipendekezwa ibaki kama ilivyo. Sura ya 6, muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya kura za maamuzi katika kupitisha ibara ya sura ya 6 yalikuwa kama ifuatavyo. Ibara ya 63 ilipata theluthi mbili ya kura za maamuzi kwa pande zote mbili za muungano. Ibara za 60 ibara ndogo ya kwanza na 60 ibara ndogo ya tatu hazikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kutoka pande zote mbili za muungano. Ibara za 60 ibara ndogo ya pili, ibara ya 61, ibara ya 62 ibara ndogo ya kwanza na ya pili na ya tatu, ibara ya 64 ibara ndogo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na ya tano, ibara ya 65, ibara ya 66, ibara ya 67, 68 na 69 zilipata theluthi mbili ya kura za maamuzi kwa upande wa Tanzania bara, lakini hazikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kwa upande wa Zanzibar. Ibara ya 60 kuhusu muundo wa muungano. Ibara ya 60 ibara ndogo ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii wajumbe walio wengi walipendekeza ifanyiwe marekebisho kwa kuainisha kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na muungano wa serikali mbili. Hata hivyo, ibara hii haikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kwa pande zote mbili za muungano. Lakini wajumbe walio wengi Wamependekeza ibara ya 61 ifanyiwe marekebisho kwa kufuta maneno serikali ya Tanganyika. Hivyo basi, wajumbe walio wengi wanapendekeza isomeke kama ifuatavyo: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa na muundo wa muungano wa serikali mbili ambazo ni A, serikali ya Jamhuri ya Muungano na B, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sababu kuu za msingi wa kuendeleza na wa muundo wa serikali mbili ni pamoja na A, E. Waasisi wa muungano wetu walitafakari aina zote za muungano na wakaona kwamba mazingira mahsusi ya nchi zetu mbili, mfumo wa serikali mbili ndiyo unaofaa. Mazingira hayo ikiwemo utofauti wa ukubwa wa nchi zetu mbili, haja ya kuhifadhi haiba ya Zanzibar, asili na udugu kati ya watu wa pande zote mbili za muungano na mahitaji ya kiusalama. Mazingira haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayajabadilika. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere katika kitabu chake cha Uongozi Wetu na Hekima Tanzania alisisitiza umuhimu wa kudumisha muungano wa serikali mbili na alisema, naomba nimnukuu: Chama cha Mapinduzi kitakapobadili sera yake ya muungano wa serikali mbili, sera yake mpya itakuwa ni sera ya muungano wa serikali moja. Chama cha Mapinduzi chenye wanachama wenye akili, wa kweli na ujasiri hakiwezi katu kubadili sera ya serikali tatu. Naomba kunukuu, kurudia. Chama cha Mapinduzi kitakapobadili sera yake ya muungano wa serikali mbili, sera yake mpya itakuwa ni serikali ya muungano wa serikali moja. Chama cha Mapinduzi chenye wanachama wenye akili, wenye ukweli na ujasiri katu hawawezi kukubaliana na sera ya serikali tatu. Tukijua wazi kwamba matokeo ya shabaha ya sera hiyo ni kuiua na kuizika Tanzania. Chama cha Mapinduzi kikiwa na msimamo huo na wala kisiuone haya, basi Tanzania itadumu. B. Hati ya makubaliano ya muungano ndio msingi wa kuwa na serikali mbili, ambapo Zanzibar ilikubali kuhamisha sehemu ya mamlaka yake kwenye serikali ya muungano na Tanganyika ilikubali kuhamisha mambo yake yote kwenye serikali ya muungano. Ibara ya 60 ibara ndogo ya pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hii wajumbe walio wengi walipendekeza ifanyiwe marekebisho. Hata hivyo, ibara hii haikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kwa pande zote mbili za muungano. Wajumbe walio wengi wanapendekeza ibara ya 60 ibara ndogo ya pili ifanyiwe marekebisho na wanataka isomeke kama ifuatavyo: Shughuli zote za mamlaka katika Jamhuri ya Muungano zitatekelezwa na kusimamiwa na A, vyombo viwili vyenye mamlaka ya utendaji, B, vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma, na C, vyombo viwili vyenye mamlaka ya utoaji wa haki. Sababu, madhumuni ni kuainisha vizuri vyombo vinavyotekeleza mamlaka katika Jamhuri ya Muungano. Ibara ya 60 ibara ndogo ya tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 60 ibara ndogo ya tatu haikupata theluthi mbili ya kura za maamuzi kwa pande zote mbili za muungano. Lakini wajumbe walio wengi walipendekeza ibara hii ifanyiwe marekebisho na wanataka isomeke kama ifuatavyo: Vyombo vyenye mamlaka ya utendaji vitakuwa ni A, Serikali ya Jamhuri ya Muungano na B, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sababu, madhumuni ya mapendekezo haya yalishaainishwa kwenye ibara ya 60 ibara ndogo ya kwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe walio wengi wanapendekeza ibara ya 60 iongezewe ibara ndogo tatu kama ifuatavyo. 60(4) isomeke hivi: Vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli ya umma vitakuwa A ni Bunge la Jamhuri ya Muungano na B Baraza la Wawakilishi. Ibara ndogo ya 5 isomeke kama ifuatavyo. Vyombo vyenye mamlaka ya utoaji haki vitakuwa A Mahakama ya Jamhuri ya Muungano na B Mahakama ya Zanzibar. Na ibara ndogo ya 6 isomeke kama hivi: kila chombo kilichotajwa kwenye ibara ndogo ya 3, 4.